Praise the name of the Lord. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo. Nashukuru kwa sababu ya neema ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametubarikia mbele zake. Na siku ya leo ni ya kwamba ningetaka kuzungumza kama vile nimeandika katika topic yangu ya siku ya leo. I want to speak about the stress management. And before I do anything, I would like to thank the Lord because of seeing this day, because I know there are still those people that they wake up this morning, but they are not at all at this time. I that I've seen this time is not because of my effort. It is because of God's mercy. And that's why I appreciate a lot and I honor to have you and you, my friend, online services. Kuna mambo nataka tuzungumze machache katika jina la Yesu Kristo. And today I want to speak about stress management as I have written there about the stress management. And first of all, you may ask yourself, what is stress? And how are you supposed to manage your stress? Because every person normally have a stress, but the level of managing, that's where the problem come from. Unapata ya kwamba kila mtu dunia mzima kuna stress na kila mtu anakubalika dunia mzima kuwa na stress, lakini kile ambacho kinajalisha sana ni vile ambavyo utamanage your stress. Kabla sijaweza kuanzia, ni vizuri niweza kuanzia na maombi, kisha tuingie direct katika pointi zetu. Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atatubariki sana siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niandike tu ujumbe wako mfupi pale katika ukurasa wetu, niambie nipate ukiwa kaunti gani, nami nitaweza kukutambua tena kabisa, nitaweza kukutambua kwa njia ya mwafaka tena kabisa. Wacha tuombe tunapoanzia ili tuweze kuwa na show nzuri kabisa. Baba wetu na mtakatifu, na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetubarikia mbele zako Bwana. Umetuweka uhai siku hii ili Bwana tukaweza kusikia usemi wako. Naomba ya kwamba mfalme yeyote atakaweza kuingia katika mitandao hii, neema yako iwe juu yake na nguvu zako ziwe juu yake. Naombea kila mmoja Bwana, angalau mtu mmoja akaweza kufaidika na masomo haya katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja ambaye ananitazama sikio leo, walioko diaspora na hata walioko katika nchi hii ya Kenya. Naomba neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Bwana, tuwajue ya kwamba kuna wengi wamesomwa na mawazo, wengine wanasikia wamefika mwisho katika maisha, wengine wanasikia kwamba wamekata tamaa kwa sababu mwaka ni kuisha unaisha. Lakini Bwana, naomba ya kwamba ninapoanzia kipindi hii, mtu mmoja mfalme awe na tumaini la maisha katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Bwana iwe juu yake katika jina la Yesu. Kuna yule ambaye anasikia maisha yake imefika mwisho, maisha yake haina mabadiliko. Mwingine anasikia kwamba amekosa mambo ya kufaidia katika maisha, mwingine amekata tamaa kwa sababu ya changamoto za maisha. Naomba Bwana, ninapoingia katika topic hii, neema yako iniongoze na kibali chako kiandamane pamoja nami, na msikilizaji anapojitazama, naomba Bwana ukamlinde na ukamhifadhi katika jina la Yesu Kristo, naomba hata na kuamini. Asante sana mtazamaji wangu, sema amen siku ya leo. Kama vile ambavyo nilikuwa nimeandika tu pale katika topic yetu ya siku ya leo ni ya kwamba today I would like to discuss about stress management. Na kitu ya kwanza kile ambacho nafaa kujiuliza, who normally has a stress? Nani ako na stress? Let me see that every normal person normally has a stress. Do you know the funny thing, even a child of 1 month normally has a stress. Unaweza pata mtoto mchanga ako na stress ile mbaya, na ukimuuliza stress ni za gani, hawezi kujibu kwa maana hajui kuongea, lakini mawazo yake, mtu yote ambaye ako na mawazo, huyo ni mtu ambaye amequalify kuwa na stress. Lakini sasa kile ambacho kinajalisha si vile ambavyo uko na stress, kile ambacho kinajalisha ni vile ambavyo unafaa kuweza kuchunga stress zisikuzidie. How you are supposed to manage your stress so that your stress may not over iweze kukuoverlook katika maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, ningetaka uweze kuandikia ujumbe mfupi pale katika ukurasa wetu wa Baraka TV Official, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani, nami nitaweza kukutambua tena na nitaweza kusoma comment yako. Asante sana Angeli Everin na kuona na mitambo. Mwenyezi Mungu akubariki tena sana. Na kama jinsi nimesema ya kwamba siku ya leo nitazungumza kuhusu stress management. By the way, kama kuna msimu ambayo the researcher student they normally say if there is a month that people they normally have stress, it is a month of December and November. November, December and January. Hizi miezi tatu, November, December and January next year. Kama kuna mwezi ambayo watu wengi huwa na stress, it is those 3 months.
The month of November and the month of December and the month of January. But now we are supposed to manage our stress because stress is everywhere. Every person has a stress. Every person has a stress. Kila mtu anasombwa na mawazo. Ni nini ambacho kina watu wengi wanasema ya kwamba according to the research and data analysis that have been collected in Kenya, especially in the March of December and in the March of January, those are 2 months that many people they normally being distorted their mind with stress. Kitu ya kwanza kile ambacho kinafanya watu wanakuwa na stress ni kwa sababu tumefika mwezi wa Disemba, unapata mtu anajiuliza ya kwamba na kwa sababu tumefika Disemba, ni nini ambacho nimefanya mwaka mzima? Unapata ya kwamba mtu mwingine pengine alienda akaajiriwa kazi Nairobi na akakuwa na hopes kubwa sana na akakuwa na plans nyingi sana katika maisha yake, na unapata mtu yule anasema ya kwamba kabla mwaka haijaisha kuna kitu nitafanya katika maisha yangu. Na unapata ya kwamba mtu yule alikuwa na high chances za kufanya kitu, lakini akaenda akipostpone, akasema mwezi huu wacha mwezi huu nitumie pesa hizi kufanya kitu fulani, ama mtu huyu akasema wacha mwezi huu niweze kutumia fedha zangu kufanya kitu fulani. Ukapata yule mtu akaenda akipostpone miezi kadhaa. Sasa ilipofika mwezi wa 9, mtu yule akaona he, kumbe mwaka ni kuisha unaisha. Mtu yule akakosa kuona mabadiliko. Mtu yule akakosa kuona kile ambacho kinaweza msaidia katika maisha yake. So mpendwa, siku ya leo ningetaka uweze kujua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. So we are supposed to manage our stress because every person has a stress. Na sasa the way we are supposed to manage our stress ndio ina determine sana. Kwa maana unapata watu wengine ndio mwaka ni kuisha unaisha, anajiuliza sasa nilienda kazi Nairobi, sasa Disemba ndio hii, Disemba hii sina hata fedha za kwenda nyumbani. Unapata mtu yule kwa sababu ya kusombwa na mawazo, unapata ya kwamba anakuwa stress sana, kwa maana Disemba imefika, hana fedha za kuelekea nyumbani, anashangaa what shall I going to do, nitafanya nini na mwaka ni kuisha unaisha. Mwingine anasema ya kwamba sasa watu wameningoja home, kuna kitu na ambacho nilikuwa nimepromise wazazi nitawapelekea Disemba. Unapata kwa sababu ya msongamano ya kikazi, vile ambavyo ilikuwa pengine kazi iende ikakuwa busy, mahitaji ikakuwa mengi kuliko pesa ambazo unazipokea, na unapata ya kwamba mtu yule akapata stress mingi sana katika maisha yake. Sasa unapata watu wengine wanasema but let me tell you, as long as you have a good health, as long as uko na afya njema, don't stress yourself, eh? Don't stress yourself, don't stress yourself. As long as uko na afya njema katika maisha yako, usijisumbue sana kwa kila kitu na kwa mambo ambayo unaona kabisa kabisa hautawezana nayo, mwachie Mwenyezi Mungu. Kwa maana unapata ya kwamba watu wanakuwa stress, wanazidiwa na mawazo. Na nimesema ya kwamba according to the researcher student, they normally say that according to the month of December and January, that's where the cases of depression are normally reported in high number in hospitals. Kwa nini? December watu wengi huanza kufanya hesabu, mwaka mzima nimefanya nini? Mwaka mzima project zangu zimefika wapi? Mwaka mzima ni nini ambacho nimeweza kuhimiza ama kutimiza katika mwaka mzima? Unapata ya kwamba mtu yule akianza kufanya hiyo hesabu, unapata ya kwamba mtu yule anasombwa na mawazo mbaya sana. Na hapo ndipo unapata ya kwamba mtu yule hata kama kuna jambo alikuwa afanye, hata kama kuna mambo alikuwa aweze kuendelea nayo katika maisha yake, inamlemea kwa sababu ya kusombwa na mawazo sana. Anaanza kufanya hesabu. Kwa wale ambao wanaingia ndani ya mitambo kama kina Ruth Njuguna na kina Dedan Kihala, asanteni sana. Today I'm discussing about stress management and how we are supposed to manage our stress, because every person in Kenya has a stress. The gap that we have, it is how we are supposed to manage our stress. Kila mtu, kwa maana unapata kwamba watu wengi wanasombwa na mawazo sana. Sasa nimeuliza hivi, na according to the researches ambazo zinafanywa pia paka na watu wa health, researches ambazo zinafanywa na watu na wanafunzi ambao wanapenda researches, wanasema ya kwamba if there is a month that people they normally distorted their mind with stress, pressure and depression, it is a month of November, December and January. These 3 months many people wanazidiwa na mawazo, kwa maana mwaka ni kuisha. Kwa mfano, kile ambacho kinafanya watu wengi wana Zidiwa na mawazo Disemba ni ya kwamba sasa unajiuliza Christmas wiki ni hili kufika inafika, mtoto anakuitisha nguo ya sikukuu, familia pengine inakutegemea, na pengine ukinapojiangalia unaona ya kwamba hauna fedha za kuhikimu familia hiyo. Sasa unapata kama mzee yule atanyamaza na ile stress ndani yake, upate baada ya siku kadhaa ile stress inaenda ikimtafuna ndani polepole, unapata ya kwamba mtu yule anashindwa kujicontrol. So nasema namna gani? Ya kwamba kitu na ambacho hauwezi kufanya kwa sasa, usijisumbue mawazo, kwa maana watu wengi wanajisumbua mawazo na ile mawazo inawazidia kwa sababu ya mwezi tu moja ama kwa sababu ya siku moja. Siku moja tu ya tarehe 25 unapata kwamba imefanya mtu anakuwa stress mpaka anashindwa atatoa wapi pesa, mtu atakopa wapi loan ili aweze kupeleka watu out ama familia yake. Si mbaya kusherekea, lakini ni vyema kusherekea katika ustahimili ambayo itafanya afya yako iwe njema kabisa. Nikasema ya kwamba kuna stress aina mbili. Na stress aina ya kwanza, kuna watu ambao hupata stress katika mawazo kwanza. Hii mawazo inaenda ikiteremuka, inakula mwili yote, unapata mtu huyo ameanza kuwa slim. Unapata mtu huyo sasa baada ya kuzidiwa na mawazo, unapata ya kwamba ile mawazo inapomzidia, hiyo mawazo ina distribute stress katika mwili mzima. Unapata ya kwamba mtu yule, unapata ya kwamba mtu yule ameanza kukuwa na shida ya ulcers. Unapata ya kwamba stress zinaanzia katika mawazo zikiteremka. Hiyo ni stress ya kwanza. Unapata stress hiyo ya mawazo ikiteremka ndani ya moyo wake inaanza kuproduce kitu ambayo inaita ulcers. Unapata mtu ameanza kuwa na ugonjwa wa ulcers, ama kama atakuwa na ulcers, unapata mtu yule amepata ugonjwa wa depression. Unapata mtu yule amesombwa na mawazo, na mtu akiwa katika depression stage hakuna kitu hawezi fanya. Unapata mtu yule amezidiwa na mawazo, na unapata mtu wakati ako na stress ama depression, kile ambacho huwa kinakuja katika mawazo, kitu ya kwanza ni kufikiria kujitoa uhai, kwa maana amezidiwa na mawazo. So you are supposed to control your mind. And that's why the Bible says that love your God with all your might, with all your heart, and with all your soul. So the Bible knows that wherever you love your God with your mind, God, he occupied your mind. So he will be able to control your mind. Utapata kwamba hiyo mawazo ambayo inakusumbua, when you dedicated it to Jesus, you see, when you dedicate it to Jesus, he makes sure that everything that is disturbing your mind is being affirmed very well. So you are not supposed to be discouraged because of things that you have not qualified to make it, or you have not qualified to make it possible. You are supposed to let everything be controlled by God. Kwa sababu unapata ya kwamba people are being distorted their mind because of things that they have not done. Unapata kwamba because they have not qualified to do something, unapata mtu yule anajistress kabisa. Sasa nimesema ya kwamba unapata ya kwamba the first stress inashika mawazo. Inaposhika mawazo, unapata kwamba mawazo ile ikishikwa inapeleka hiyo stress katika mwili. Unapata mwili umepata stress. Kama unapata mtu amekuwa mdhaifu mpaka kazini, na ndiposa unapata mtu amekuwa stress, mwili umekuwa mzito mpaka kichwa imekuwa mzito, mpaka akikaa mahali unampata amejishika shavu kwa sababu ya stress na ambazo ako nazo. Na by the way, December hii kama uko na rafiki, make sure umemsalimia. You may think that people are quiet there, you see as if kama ni kiburi wako nayo. Let me tell you, unaweza ona kama mtu ni maringo wako nayo, ati ametulia. Upate ya kwamba si maringo mtu ako nayo, ni mtu ana struggle na stress, mtu ana struggle na depression. Na wewe umesema ya kwamba ati sasa kwani mimi tu ndio huwa namsalimia, yeye hawezi nisalimia. Wacha nikwambie ya kwamba watu wanapitia mambo magumu tena katika maisha. Kwa hivyo unapokuwa na nafasi nzuri, usichoke kuwasalimia marafiki wako wawili watatu, wajulie tu hali katika msimu huu wa Disemba. Kwa maana nimesema ya kwamba according to the researcher student, they normally do analysis and data collection. They normally say that if there is a month that people are normally being depressed and people they normally have stress, it is a month of December and January. The reason why I'm saying that the month of December has a lot of commodities that these people need to achieve, and yet they don't have that, hiyo uwezo hawana. They are not have that capability to hold that, hiyo mambo yote ambayo walikuwa nayo. Na nimesema ya kwamba unapata ya kwamba mtu yule akishindwa kuweza kutekeleza yale na akiona mwaka unaisha, anahesabu niko Nairobi, fare ni shilingi mia ngapi? Kwanza wana make sure wameongeza paka fare ya kwenda kwenu nyumbani.
Unapata ya kwamba fare imeongezeka kwa njia kubwa sana. Unapata ya kwamba kama kwenu ilikuwa ni shilingi 500 kwa home, unapata ya kwamba sasa pengine ni shilingi 700, 800. Unajiuliza sasa nyumbani nitaenda na 800, hata nyumba sijalipa, eh? Na mimi nasema ya kwamba unapata mtu yule amekuwa stress, amesombwa na mawazo katika maisha yake, anashangaa nitafanya nini katika maisha yangu, kwa sababu sasa maisha imekuwa ikimlemea. Na unapata ya kwamba maisha ikilemea watu, watu wengi hata wanapopimwa pressure, pressure zao zinakuanga juu mwezi wa Disemba, kwa sababu tu ya siku ya tarehe 25. Don't be discouraged because of a day, just a single day. You have a several years to live in this world. So don't let a single day disrupt your mind. Don't let a single day destroy your peace. Let everything that you are doing being controlled by God. Don't let somebody, because even now in our villages they normally has a lot of pressure. They normally ask, even mnaweza pata kwamba kuna kijana pale anaulizwa, wakaweika, mwaka uyu ndikundehera gacucu. What, for what? If your time is not kama siku yako haijafika, wacha kujisumbua na pressure za watu. Mimi kama kuna kitu nisema in my life, I will never let somebody in this world to pressure me, because I normally go with my own person. I normally go with my own peace because I have my own principles. So have your own principles. Kwa maana ambao wanakusukuma katika maisha, they cannot help you how you want to be helped. So usikubali kuwa pressured na mtu, because peer pressure imekosa watu kuwa na depression, imefanya watu wakuwe na stress, because you are being pressured by your relatives, you are being pressured by your neighbors, by your friends. Unapata mwingine anasema, unasikia mwingine anasema ya kwamba this December tunaenda Mombasa, wewe uko pale, hata pesa ya kwenda na hapo kununua, hata kununua gumu hauna. Unapata mtu yule kwa sababu amesikia ma friends zake wamepanga kule ambako wataenda, unapata ya kwamba mtu yule amekuwa stress katika maisha yake mpaka anashindwa atafanya nini, mpaka anashindwa atafanya nini. Marafiki wanaenda kusherekea mambo tofauti tofauti katika maisha yao, unapata ya kwamba wewe hata peni hauna, lakini nimekuja kuvumilia nikwambia ya kwamba do not stress yourself because God is with you. It is according to how Isaiah 41 verse 10 it says that do not be afraid and do not let nothing terrify you, because I am with your God. Eh? I will uphold you with my right hand. Usife moyo na usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako, niko pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. There is nothing good that like to walk with Jesus. When you walk with Jesus, he makes sure that everything in your life become perfect. But when you're walking with friends, they will peer your life. They will pressure your life. Hawatakupatia amani. So you need to control your sema ya kwamba the stage number one of stress, we have a mentality, a mental stress, a mental stress. This is the stress that normally attack your mind. And that's why I say the major way of controlling the mental stress, it is by letting God to control your mind. When you let God to control your mind, He will make everything to become possible. He will make everything to become perfect. Because wherever you control your mind, you normally think the positive things in your life. You never let anything to distort you. You never let anything to pressure you, because you know, as long as I have God, I will going to think positively. And when you think positively, it means that your life will be going well. Inamaanisha kwamba maisha yako itaenda vizuri wakati utamkubalia Mungu atawale maisha yako, atawale mawazo yako. I normally say that wherever you pray, never forget to pray for your mind. Usiwahi kosa kuombea mawazo yako, because mawazo, kama kuna kitu huchoka sana ni mawazo. Na mimi husema ya kwamba, do you know, hata wakati ambapo unaenda kulala, mawazo huwa hailali, na ndiposa hata mwili ndio hulala, mwili hulala kabisa, unapata mwili imerelax, lakini mawazo huwa hailali. Na ndiposa when you dream, ukiamka utajua venye ulikuwa umeota. Kwa sababu gani? Ni mwili ililala, lakini mawazo haikulala. So mawazo yako inakuanga on 24/7, na usiwahi danganywa na mtu ati inakuwa imelala. Mawazo huwa hailali, kile ambacho huwa kinalala ni mwili. Na ndiposa nimesema namna gani, wakati utaota lazima utakumbuka uliota namna gani, because mawazo ilikuwa active. So wakati utakosa kuombea this, the activeness of your mind, inamaanisha kwamba the devil can attack your mind. But wakati ata attack your mind, na unajua mawazo huwa hailali, unapata ya kwamba mtu yule kwa sababu ya kukuwa na depression, mpaka zile ndoto anaota ni ndoto za kukimbishwa na shaitani, ndoto za kuhangaishwa.
Ndoto ambazo ni za discouragement. Unapata ya kwamba mtu yule amekuwa stressed mpaka usingizi anakosa usingizi. Unajipata ya kwamba mtu anajiuliza kwa nini sometimes huwa anakosa usingizi? Kwa sababu mawazo imekusomba, na mawazo ikusomba ni ya kwamba hata usingizi kupata ni ngori. Hey, unajaribu kulala, unapata ya kwamba unajipendua, unajigeuza pande hii, unajigeuza left, unajigeuza right. Kwa sababu gani? Mawazo yako imekuzidi. So wakati wowote, ili kumanage your stress, pray for your mind, love your God with all your mind. Let your mind focus on Jesus, because when you focus on Jesus, it means wherever and whatever you do, you dedicate your mind first to God. Whatever you decide, you decide from God. That's why I'm saying that unafaa kupenda Mungu na mawazo yako yote, kwa sababu wakati unampenda na mawazo yako yote, kila kitu utakuwa unafanya, utakuwa unasema ya kwamba before I do this something, I will going to give God this plan. That's what the book of Proverbs chapter number 16 and verse 1 it says that ya kwamba plan zako, let your plan being known by God, because he is the perfecter of our plan. Ya kwamba wacha mipango yako yote ijulikane na Mungu, kwa maana yeye ndiye husababisha plan zote na yeye ndiye hutimiza plan zote. Plan zote za mwanadamu, lakini jawabu kutoka kwa Mungu. Whenever you make plan, always let the solution come from God. Wacha jawabu itoke kwa Mungu. So kitu ya kwanza nimesema, hiyo mawazo wakati inashikwa, unapata ina affect the whole body. Unapata kwamba umeanza kupata depression, unapata wengine wamepata pressure because the blood capillary inakimbia sana. Unapata ya kwamba the oxygenated blood and the deoxygenated blood now they are going with a speed which is normally it is abnormal. Unapata kwamba mtu yule sasa mwili wako umekimbia sana kwa sababu mwili wake haina amani. So kitu ya kwanza ukitaka ku control stress, train yourself to have peace. Train yourself to know that everything has a reason. Na mambo ambayo hauwezi achana nayo, mambo ambayo inakulemea achana nayo, ipatie Mwenyezi Mungu. That's why alisema, njooni wote wenye mizigo mzito nami nitawapumzisha. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, ili mambo yako iwe sawa, wacha mizigo yako yote iweze kujulikana na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nisome tu jumbe mbili tatu niweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Na mtu ambaye anaitwa Evelyn Jerry anaambia kwamba niko tuned sana. Teresia Muthoni anasema kwamba is watching. Kina Peter Cosmas. Peter Cosmas anasema kwamba niko tuned sana. Susan Jerry anasema niko tuned sana. Ruth Njuguna anasema hallelujah, amen. Asante sana Ruth Jerry, Ruth Njuguna. Dedan Kihara na kucheki unasema ya kwamba I'm following ndani ya mitambo. Mary Ann Washiko anasema ya kwamba following tena kabisa. Akina Ann Jokes anasema ya kwamba John Ann Jokes, by the way, more than ni birthday yako. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. How old are you? Asante sana Ann Jokes kwa kukaa ndani ya mitambo. Thank you very much. And today we are discussing about the stress management and how we are supposed to manage our stress in life. Because I said that every person in this world has a stress, but the problems comes here. How do we normally cope up with our stress, and how are we supposed to manage our stress? Because every person has a stress, but the level of balancing life with stress, that's where the problem comes from. So we are supposed to know how to control our stress and how to manage it. So siku ya leo nimesema kitu ya kwanza, mawazo napata inakuwa attacked. Kitu kingine ni ya kwamba kuna wale ambao stress zao huanzia inner, si mentality, inaanzia sasa inner in the heart. Unapata mtu yule stress zake zimeingia ndani ya moyo, na hawa ni wale watu ambao unapata mundu ucio ni wa gukuania maundu, mtu yule ni wa kubebanisha mambo, kitu kidogo ameiweka ndani ya moyo. Unapata kwa sababu ameitwa jambo fulani ama ameambiwa kitu fulani na rafiki yake, unapata ya kwamba mtu yule amebeba lile jambo kwa miaka 17 ama miaka 20, ameweka ile kitu ndani yake. Unapata hiyo kitu inamdestroy polepole, inamkula ndani polepole, inakula ndani polepole. Ni kama kale kamdudu ambapo kanaitwa ka-earthworm. Najua ka-earthworm, kale kamdudu ni kabaya sana. Kakiingia ndani ya malenge hivi, kanakulaga ile kitu inafanya malenge iwe stability kwa muda mrefu. Kakikula tu hako ndani, inakulaga ndani, na baada ya kukula ile malenge ndani, unashangaa malenge imeanza kuturn yellow. Ukidhania ni kuiva inaiva, kumbe imeanza kuturn yellowish color kwa sababu kuna kitu kimekula lile malenge ndani ikaanza kubadilisha kala. Wakati imebadilisha kala, ile malenge inaanza kuoza ndani polepole. Ikioza ndani polepole, hapo ndipo unapata kwamba malenge mzima imeoza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ama kuna mdudu alikula kitu tu kidogo na mate ya sumu ikaguza tu kitu kidogo ndani ya lile malenge, ikaanza kuoza ndani polepole, na wakati ilianza kuoza ndani polepole, ikakuja ikiaffect outer layer ya ile malenge. Sasa wakati outer layer imeharibika, hapo ndipo unapata ya kwamba malenge imeoza mzima, kwa maana ilianzia tu ndani ikaenda ikiexplode. Nasemaje? Kuna watu ambao stress zao huanza ndani ya moyo. Unapata kwamba mtu ametulia tu hivi, unadhania ati mtu huyo ako na amani. Ni ile hesabu anafanya, ni ile mambo inamkula ndani yake, inaenda ikiexplode polepole, na hapo unasikia kwamba mtu yule amekuwa exploded. Ile explosion inakuwa ndio pressure. Unapata mtu yule alikuwa mzuri, unashangaa nilikuwa na huyu rafiki yangu asubuhi, unasikia saa 10 mtu ameaga dunia. Amekufa nini? Ati amekufa pressure. Unajiuliza how, na nilikuwa naye saa 7. Ni kwa sababu gani? Mambo mengine inaanzia ndani, ukikosa kuicontrol inaenda ikiexplode pole pole, na wakati ina explode inazaa magonjwa mengine kama sukari, ugonjwa wa sukari, inazaa magonjwa mengine kama pressure, inazaa magonjwa ya kichwa, inazaa magonjwa ya ulcers, inazaa magonjwa ya depression, inazaa magonjwa ya hata ya mawazo. Unapata mtu ameazimika, unakuta mtu ametupa mbao mpaka akivuka rami anapigiwa honi na gari, na akipigiwa honi na gari mpaka ile masaa hawezi sikia honi, kwa sababu sasa mawazo yake imezidiwa kabisa, imekuwa exploded. Najua kitu ambacho ni exploded haisikii kitu, hata ukiweza jaribu kuzuia bomb ambayo imelipuka, ujaribu kuizuia, utapata kwamba wewe ndio inakuaffect. Mtu ambaye amekuwa exploded na depression, exploded na pressure, exploded na ulcers, huyo mtu hata ukijaribu kumvumilia unapata ya kwamba unashindwa. Kwa sababu gani? Wakati bomu imelipuka, wewe ukijaribu kuvumilia unapata kama wewe ndio utakuwa affected. Watu ambao wako na stress imezidiwa sana, watakapokosa kujicontrol, wewe ambao unaenda kumcontrol ndio utapata unaumia kumliko yeye. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kumwambia kaa hivi, anakwambia maisha ni yangu, na wanaanza kuimba ile wimbo inasema sipangwingwi. Ukisikia mtu amefika hiyo level, ni kumaanisha kwamba mtu yule amefika mwisho wa maisha kabisa, na unapata ya kwamba mtu yule anashindwa kuvumilia katika maisha yake. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo unastahili kulinda moyo wako sana. Ona atumia, wewe atumia ni ũkoraga andũ acio magĩkorwo be very affected. Unakuta mama amekuwa affected tondu nĩ erirwo kiugo fulani, aliambiwa neno fulani katika maisha yake na mama fulani, akaambiwa ona ũkoragwo na iniũrũ iraihu, ona iniũrũ rĩu nĩ iraihu, hata unakuwa na mapua mrefu. Sasa unakuta mama kwa sababu aliambiwa kuna mapua mrefu, anabeba ile kitu katika yake yote. Unakuta ya kwamba sasa atakuwa anajiona, anaona umapua, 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 akijiangalia paka ati athi komire, ati athi komire gwakĩoya gacibu akaririkana wa Kamau nĩ aranjĩrire nĩ ndĩ iniũrũ iraihu. Unapata kwamba mtu yule ona athi komira akaririkana wa Kamau nĩ aranjĩrire nĩ ndĩ iniũrũ iraihu. Sasa akikumbuka aliambiwa kana mapua mrefu kuliko ya wazungu. Sasa mtu yule unapata ya kwamba amekuwa stressed kwa sababu amekuwa body shamed. Unapata kwamba ameambiwa, mwingine anaambia kwamba uko na meno imegasha. Sasa akienda kusmile anakumbuka neno ambayo aliambiwa, anakuwa stress. Kama alikuwa anapokea furaha, unapata furaha imekuwa down. Mtu mwingine anaambia kwamba uko mweusi sana. Sasa mpaka mtu sasa amekuwa stress katika maisha yake, unapata kwa sababu ya body shamed, mtu yule sasa kitu yule inamkula ndani, ananyamaza nayo ndani. Sasa akinyamaza nayo ndani, nikakwambia ni kama malenge. Wakati malenge imekuliwa na kamdudu ndani, inaanzaga kuoza ndani, alafu ikioza ndani, ile kuoza ina explode mpaka in outer layer ya ile pumpkin. Unapata kwamba sasa imeanza kuoza mpaka nje. Kuna watu wengine wanaanza kuoza ndani ya mioyo yao, unapata magonjwa inaanza ndani ya mioyo yao. Before mgundue nje, ndani kumeisha. Sasa ndani inakuwa empty. Ukijaribu control outer, unapata sasa outer haiwezi kujicontrol kwa sababu ndani kumeisha. Ni kama malenge ambayo imeoza, ukijaribu kuimwagilia maji, watu jaribu kufanya namna gani, maji ukimwagilia itakuwa green katika matawi, itakuwa green katika matawi yake, lakini.
Lakini ile malenge kwa sababu ndani imeguzwa na kamdudu inaoza polepole. Sasa mwanadamu ako hivi, unaweza ona mwanadamu unampatia neno ako strong leo, lakini ndani akienda nyumbani afike home, unapata mtu yule akikaa kwa nyumba, wewe unaona mtu ambaye ako na utukufu ndani ya mwili wake, juu ya mwili wake, lakini ndani mtu yule ameisha kabisa, kwa sababu mwili wake ndani yake ilianza kukuliwa ndani. Unapata kwamba mtu yule sasa anaendaga akikuwa empty, mwili wake unakuwa sasa imeharibika ndani. Hata ukijaribu kumpea neno, neno inamtengeneza nje. Unaona amekusikia saa hiyo, akifika nyumbani ile ndani inaenda ikioza polepole. Finally unasikia mtu aliweza kucommit suicide. Kwa nini? Kwa sababu ndani hakuna kitu, ndani amekufa, ndani amekosa tumaini, amekosa hope na life, ndani amekosa mambo mazuri katika maisha yake. Anaona sasa life is meaningless, and that's why the devil, the work of devil is come to steal, and after he steal he destroy, and after he destroy he kill. Unapata kama mtu yule anaibiwa mawazo, akibiwa mawazo shetani anamharibu ndani, akiharibiwa ndani, hapo ndipo unapata kwamba mtu yule sasa anaona mimi sina umuhimu katika hii familia, anasema ya kwamba mimi sina haja ya kuishi tena. Unapata ya kwamba mtu yule ambaye alikuwa na hope ya future, sasa future inakufa, future inakuwa cut off, kwa maana ndani imedestroyiwa. Nimekwambia huyo ni mtu hatari sana, na hao ni wale watu ambao unaonaga wakiwa wapole wanakuanga affected na hizo stress. Watu wale metuaga horeri na ti witua ni kuri andu ahoreri by naturally, but unapata kwamba wale watu wapole hata ukiangalia vifo zao unashangaa, mundu ucio akuire atia? Kwa sababu gani? Mtu yule amekuwa akikuliwa ndani ya moyo wake before mgundue nje, ndani amekuwa empty, ndani ameishi, ameisha kabisa. So watu wanakuliwa ndani ya miili yao na stress, na hapo ndipo nasikia kwamba depression, pressure, ulcers, headache na magonjwa mengi zaidi ambayo pengine hata haijawahi kuwa manifested. Nasema namna gani? In order to control your mind, usibebe mambo na roho yako. Na unapata kwamba according to the researchers today, normally said that the data analysis that is there in the hospital, women they have ndio wako namba juu sana na mambo ya pressure. Wanawake ndio Kenya wako na idadi kubwa sana ya pressure, kwa sababu unapata kwamba mtu yule ako na ugonjwa huo kwa sababu kazi ni kubebanisha mambo, maundu maria utangihota gukua, nengereria Kristo agukuire. That's why I say, those who has the heavy burden, come unto me and I will going to give you a rest. Whatever that is heavier in your life, just dedicate it to Jesus. He will make sure that your life is comfort. Don't distress yourself. Don't distress yourself. Don't distress yourself. I repeat again, don't distress yourself. Dedicate everything to Jesus. He will make them be ata make sure ya kwamba vitu zote zimekuwa perfect katika jina la Yesu Kristo. Nikasema ya kwamba unapata kwamba stress inakuwa inaweza kufanya kitu kingine ambacho kinafanya watu wanakuwa na stress inawazidi ni kutokuwa na kupumzika. Unapata kwamba people are not resting. Unapata kwamba unafanya kazi excess than how you are supposed to do. Kazi si mbaya ya kufanya, lakini unapata kwamba mtu yule badala ya kupumzika, hiyo masaa ndio ana watch TV for 9 hours, ile masaa ndio yako TikTok for 8 hours. Ile masaa ya kupumzika mtu yule amezidiwa na kazi, badala ya kupumzika unapata kwamba hapumziki. Wakati haupumziki, unapata ya kwamba mwili wako unazidiwa, na wakati unazidiwa ni kama ile kitu tunaita nyororo. Najua nyororo ya baiskeli, wakati nyororo imezidiwa, wakati utaweza kuendesha baiskeli sana, wakati itazidiwa na nyororo yote inakatika. Unapata kwamba mtu akizidiwa anakatika. Unakuta kwamba kama alikuwa anafanya kazi, unasikia sasa ameanza kulemewa, mwili wake umeanza kuwa mdhaifu, kwa maana hajipi nafasi ya kupumzika katika maisha yake. So ukipata nafasi ya kupumzika, pumzika kabisa, pumzika kabisa, pumzika kabisa, zima hata simu, pumzike. Na kuna ingine ambayo nataka kumalizia nayo ni ya kwamba wakati unakula chakula, the unbalanced diet. Do you know the unbalanced diet they normally cause the stress in somebody's life? Unapata kwamba umezoea pizza.
Umezoea kukula biscuit na chai. Umezoea kukula unaita Indomie, ile anga Indomie. Unakula Indomie na chai unalala. Hata ukipata ugonjwa tu kidogo, mwili wako unakuwa mdhaifu, kwa maana you are not balancing your diet. You are eating unbalanced diet food. You are supposed to eat the balanced diet food, the food that can be able to fight with the diseases in your body. Even if you are praying, just eat healthy food and your life will become great in the name of Jesus Christ. Let me just leave several comments, then I end up there. Tutaonana siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu sana watazamaji wangu kwa kukaa ndani ya mitambo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. By the way, kesho ni kucheza nyimbo watu kama kina Ruth, watu kama kina Ruth Njuguna. Kesho ndio siku ya kucheza nyimbo zenu ndani ya mitambo. Leo inakuanga CWC show, tunazungumza mambo machache ya afya. Leo ndio nakujaga na kuwa daktari hapa, natibu watu magonjwa ya kiroho na ugonjwa ambayo inakusumbua. Sasa yote tunaweza kumanage kwa sababu nimesema ya kwamba we need to manage our stress. And the one way of managing our stress is always accept yourself. Because some people, they normally don't accept themselves. They normally reject themselves because of the background that they are coming from. Others, they reject themselves because they are being rejected by the society. You see, whenever you don't accept yourself, you will never have peace on your mind. And if you don't have peace of your mind, it means that you will never able to control your stress. If people, they reject you, Jesus he still loves you. When people don't be on your side, just know that God is on your side. Because some people, they normally say, because I'm being rejected by my family, to being rejected by your family doesn't mean that God rejects you. So always love yourself and accept yourself the way you are. You know, some people, they normally say, because I'm being rejected by a family, now every person in Kenya will be going to reject me. No. Don't reject yourself. Don't hate yourself. And that's why the Bible says that love your neighbor as you love yourself. So if you want to be able to love your neighbor, you need to love yourself first. Consider yourself first. And that's why the Bible says that love your neighbor as you love yourself. So if you want to love your neighbor equally, if you want to love your neighbor without hypocrisy, you need to love yourself first. Because if you don't love yourself, you cannot be able to love others. And if you don't love yourself, you cannot be able to hold the stress which will going to be distort your mind. If you want to control your stress, always accept yourself, no matter what, no matter how people they normally reject you, no matter how things are. Yeah, unapata kwamba hata kama mambo imekuzidia, hata kama mambo ni mazito, hata kama mambo ni magumu, accept yourself. People are being distorted their mind is because they don't accept themselves. It is because they being rejected by people. Even Jesus Christ was being rejected in Capernaum because he never performed the miracle such a kind of he performed there. Hata Yesu mwenyewe alikataliwa kwa sababu ya vile ambavyo hakuperform miujiza. And it doesn't matter because it doesn't mean that because Jesus was being rejected in Capernaum, he was rejected in Nazareth and the other region countries. Sasa nataka kusema namna gani? Wakati watu wamekukata, just know that as long as you are a human being, not every person is going to love you. As long as you are a human being, another thing you need to understand is that not every person who can hate you. You cannot be hated by all people in Kenya, and you cannot be loved by all people in Kenya. So accept yourself according to how you are. Don't keep yourself in a class whereby you cannot be able to sustain that class, because you can go to the class whereby you cannot be able to maintain it in sasa unapata kama mtu yule, kwa sababu watu wengine hawajikubali, unapata mtu yule kwa sababu hajikubali, mtu yule amekuwa na stress. Unapata ya kwamba kwa sababu amekuwa rejected in society, unapata kwamba amekuwa rejected in the church, amekuwa rejected in the job, anaona ni kama ako na roho ya rejection, na kama anaona kama ni kama ako na roho ya rejection, unapata mtu yule ya kwamba he or she will never accept him or herself. Na if you will never accept yourself, stress, you will never able to manage it. Sasa kama unataka kumanage your stress, you need to accept yourself, no matter who you are, no matter where you've been coming from, no matter how your background is, no matter how people they normally take your life, accept yourself. That is the one way of managing your stress. Jikubali jinsi ulivyo. Inawezekana watu wanaweza kukataa, inawezekana watu wanaweza kudharau, Inawezekana hata wengine wanasema ya kwamba wewe unajifanya umeokoka na wakudharau. Wacha kusema hapo ya kwamba sasa watu walinichukia, sasa maisha yangu ni kama sasa. Hapana, hapana. God is still loves you. God is still loves you. God is still loves you. No matter how challenges you are facing today, God is still loves you. Accept yourself. Accept yourself. Accept. I repeat it again. Accept yourself. Even though there is a lot of people that they normally reject you, even Jesus Christ was being rejected by people, and not every person who rejected Jesus. Jesus was being rejected by the society because he never performed the kind of miracle that these people they wanted. Eh? They rejected Jesus because they think that Jesus will come from the kingdom family. Wakaona kama Yesu atakuja kutoka katika maisha ama kutoka katika familia ya kiufalme. They think that Jesus will come like a soldier. Atakuja na ufalme wa kijeshi. And people, so because of the background that Jesus he came from, many people they rejected him. But let me tell you, even if they rejected Jesus, that one they never stop him, Jesus to save the nation. Even people they hate you, even people they reject you, they will never stop you to the will of God. Hawatakuzuia wewe kufikania katika hatima ya Mungu. Watu wengi walimdharau Kristo na wakasema, Kristo sasa angalia huyu, tulidhania atatoka katika mji wa kiufalme, wakamdhihaki, wakashangaa, sasa huyu ametoka tu kwa ule fundi wa mbao, huyu alizaliwa kwa zizi ya ng'ombe, huyu anaweza kuwa nini? Wakimwangalia hivi wanamkosea hesabu. Sometimes watu wanaweza kuangalia hivi na washangae, sasa wewe unasema nini? Hata ukisimama mahali uongee, wanaona kama point yako si ya maana, kwa sababu sasa wanaona you are useless. Wengine wanaona ya kwamba you are not supposed even to talk to their congregation. Wengine hata wakifanya hesabu wanakosa kufanya hesabu kwa familia yenu. Sasa kwa sababu ukosa kufanya hesabu, napata mwingine amepata stress katika maisha yake, anaona ya kwamba familia yetu hainitambui kwa sababu sina fedha. Ndio unaweza kosa una fedha, lakini maarifa yako imsaidie mtu mmoja. Unaweza kosa kuwa na magari. Unapata kwamba wengine wanapata stress kwa sababu katika familia yao yote wako na magari, ni yeye tu anatembea mguu. Unapata kwamba sasa mtu yule atakosa kwenda Christmas kwa sababu familia yake yote wako na magari, wanapaka gari pale, lakini yeye mpaka anashindwa. Mimi kama sina uwezo wa kununulia mama sukari, na mimi sina uwezo wa kununulia mama mavazi. Don't stress yourself because of the things that are pressured you. Watu wengine wanasema ya kwamba kwa sababu kwetu tunaenda, unapata kama ule kijana mdogo ni profesa, yule ambaye hajasoma sana ni daktari, na wewe haukuenda shule kwa sababu elimu ilikuwa down, ukakosa kazi ile ya maarifa sana. Unapata shilingi zako elfu kadhaa, wengine wakiwa na magari. Unasema ya kwamba sasa sitaenda nyumbani, unakuwa stress kwa sababu kwenyu wanapark magari, ni wewe tu hauna gari kwenyu. Don't stress yourself because of those kind of things, my friend. Hizo zote zitaachwa hapa duniani. Hizo zote zitaachwa hapa duniani. Yesu Kristo mwenyewe, watu wengine wanamwangalia hivi wanashangaa, sasa huyu mtu ambaye kijana ambaye ametoka kwa fundi wa mbao anaweza tusaidia na nini? Anaweza tusaidia na nini huyu? Unaweza kosa una maarifa mengi, unaweza kosa una utajiri mwingi, lakini neno lako moja ndio linasimamisha hiyo familia. Neno lako moja ndio linabadilisha watu wengi katika ukoo wenu. Neno lako moja ukinapopiga magoti, na wacha nikuambie ukweli, mizizi haionekani sana. Mizizi haionekani kama matawi, mizizi haionekani kama matunda, lakini mizizi ndio inafanya kazi nyingi sana. Katika familia yenu unaweza kosa kuonekana sana. Katika familia yenu unaweza kosa kuonekana, unaweza kosa kutambulikana, lakini kuwa kama mizizi. Mizizi inaingia chini sana. Wakati mtu inainuka kabisa, yeye anaingia chini sana. Wakati familia yenu inainuka kabisa, wacha kusema kwa sababu niko chini kimaisha, sasa hautafanya kazi katika boma hiyo. Kwa sababu unasema kwamba niko chini sana katika familia hii, sasa wanitambui. Wacha nikwambia kwamba unaweza kuwa chini kimali, lakini kiroho uko high standard. Mungu anapokuangalia hivi anaona this guy uko top hata kuliko wale wengine. Wakati Mungu amekuchagua, usishangae. Wakati Mungu amekuchagua wewe unaweza kuwa ndio unaleta solution. Hebu angalia mtu kama Daudi. Daudi wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Mfilisti. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana na Mfilisti. Hebu angalia mtu kama Daudi. Daudi akauliza mfalme Sauli, natakayemuondoa huyu Mfilisti atapewa nini? Akaambiwa bla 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 1 2 3. Na kisha wakati alisema atapigana na yeye, wale wana wa Israeli pamoja na ndugu zake, ndugu za huyu Daudi, wanamwambia Daudi, unataka kutuonyesha nini mpumbavu? Sasa wewe kijana mdogo anajua kuchunga peke yake, wataka kusema ya kwamba vita ambavyo tumevipiga miaka mingi, wasema ya kwamba utazishinda vita hii namna gani? Walipomwangalia waliona kijana ya kuchunga, lakini Mungu akiangalia anaona ya kwamba the great carrier.
Wanaona somebody that has the solution in the government. Wakimwangalia wanaona kijana ya kuchunga ananuka thenge. Naigua mwanake ananuka thenge nĩ ũndũ wa gũtinda akĩrũa na thenge gĩthaka-inĩ. Wakimwangalia hivi nĩ ũndũ wa gũtinda akĩharũrwo kwa sababu ya kushinda akigwarwa kwa miguu yake na majani na miva akienda kupiga kondoo. Wakimwangalia hivi wanakosa kumfanyia hesabu, lakini Mungu akimwangalia hivi alikuwa anaona huyu ndio ataleta solution in the government of Saul. Nataka kusema gani? People they may look you, wakuangalia hivi wakudharau, lakini Mungu akikuangalia hivi anaona jawabu. Mungu akikuangalia hivi anaona jawabu. Usijidharau wakati umedharauliwa. Daudi alidharauliwa, na kama angedharauliwa kuwe na stress, aseme ya kwamba nimeambiwa na ndugu zangu siwezi, nimeambiwa na ndugu zangu siwezi fanya kitu, aseme ya kwamba hata hiyo vita sitapigana. Na unaona yeye ndiye alikuwa amebeba solution ya kupigana na Goliathu, na Goliathu alishindwa kwa sababu gani? Mtu ambaye Mungu alichagua. Wakati Mungu amesema yes, hata kama ndugu zake walimwambia, ndugu, unadhania tumepigana watu wangapi? Unadhania ni watu wangapi wameuawa katika vita hizi? Mpaka mfalme Sauli ameshona mavazi ya kupigana na Goliathu, na wewe umetoka tu na kijiti chako cha kuchunga kichakani, wataka kukabiliana naye. Ungepata kama mtu yule angekuwa pressure, kama angepewa pia pressure na akubali ile pressure, angepata stress na angeingia kwa uwanja apigane na nani? Na Goliathu. So watu wengine wanaweza kupatia pressure wakwambia you cannot manage there because they tried and they failed. Kwa sababu wengine walishindwa, wewe usikuwa stress na pahali walishindwa, you can come with a solution there. Kwa sababu wengine walishindwa, usiseme ya kwamba mimi niko na stress, familia yetu imejaribu kitu kama hii imeshindwa. No, wewe una uwezo wa kuleta solution katika hiyo familia. Una uwezo wa kuleta jawabu katika hiyo familia. Anthony Mrimi na kucheki ndani ya mitambo anasema kwamba sana more grace to youth. Asante sana mchungaji katika jina la Yesu Kristo. Jane Waithera fundi wa nguo pale anasema ya kwamba good lesson. Asante sana. Mwagi wa Bogwa anasema may God bless you. May God help me to understand myself so that I can accept myself. Asante sana. There is nothing good in this nation like knowing yourself and accepting yourself, no matter the situation that you're facing today. Normally accept yourself, because here in this Kenya, if you hate yourself, there is no none who can love you. Because if you don't love yourself, you cannot be able even to love others. So you need to love yourself and accept yourself, Mr. Mwagi wa Bogwa. Asanteni sana. Today we were discussing about how we are supposed to stress, to manage our stress, and through this stress, how we are supposed to come up with a solution. And I believe for now you'll be able to manage your stress in this season of December and the season of January. And I've told you that according to the researches that are being done and the data analysis which are being collected in our nation, it seems that in the month of December and in the month of January, that's where people they normally being distorted in their mind. That's where the depression, pressure cases normally arise more in hospitals. So this December, don't be distressed. This December, don't be distressed by anything. Let your life being controlled by God. Let your life be controlled by God. Give your life in unto Jesus, and I will make everything which is impossible in your life to become possible. So wacha nimalizie pale kwa leo, na mimi nasema kwamba asanteni sana watazamaji kwa kunipa nafasi yenyu na kuweza kunisikiza. Mtu kama Teresia Muthoni, Teresa Muthoni hajatoka ndani ya mitambo. Mungu akubariki sana hukaa ndani ya mitambo tulipokuwa tukianzia. Mimi nasema kwamba kesho ni siku, na kesho ni siku ya kucheza nyimbo za upcoming, nyimbo za upcoming kama huyu ambaye anaitwa Ruth, nimekuona pale, anasema ya kwamba kesho nicheze nyimbo zangu. Kesho tunacheza nyimbo mpya mpya, rucio ni nyimbo njeru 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 njeru. Hena rwimbo ndaigua rũkĩrwo nderereka nderereka ũkanyitirĩra. Kesho tunacheza nyimbo mpya sana, na mimi nasema ya kwamba kesho ni siku, na mimi nasema ya kwamba asanteni sana watazamaji wa kunipatia nafasi yako na kuweza kunisikiza, na mimi nasema ya kwamba kesho ni siku, chochote kilicho na mwanzo kina mwisho, na kutakia usiku mwema, usiku wenye mwanana na usiku ulio na ndoto njema kabisa. Mwenyezi Mungu akulinde na kuhifadhi. Nami nasema ya kwamba jina langu mimi wananiita Ogutu Bernard, nami nasema ya kwamba kesho ni siku.